Okay, karibu mtazamaji wa Rimoy TV. Kama ilivyokuwa kawaida bwana, langu jina wananiita Ludovica Gastor, wengi zaidi wanapenda kuniita Vika Saba. Wengi wanajiuliza kwa nini Vika Saba, lakini Vika Saba nitakuja kuieleza siku nyingine kwa nini saba iko mahali pale. Lakini bwana, leo kama ilivyokuwa kawaida tunakuletea update mbalimbali za michezo na matukio mbalimbali, lakini leo niko na moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, naye si mwingine, utamfahamu hivi karibuni ni nani ambaye ninamzungumzia. Tutazungumza masuala mbalimbali ya kimichezo ikiwa ni pamoja na game ya jana ya Simba dhidi ya Namungo, lakini pia siku hii ya leo Coastal Union dhidi ya Yanga, lakini pia siku ya kesho ambako huko barani Ulaya kuna game kubwa sana, game ambayo siku za nyuma ilikuwa inashika kasi sana kutokana na magwiji wawili ambao wamekuwa wakikamata sana ulimwenguni, wamekuwa na majina na status kubwa sana ulimwenguni, wamekuwa wakitia fora, ambaye si mwingine ni Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Lakini miaka ya hivi karibuni ni kama ile ladha, ule utamu umepotea. Siku ya kesho El Clasico, ikiwa kuna vijana wapya, vijana ambao wanakuja moto pale Barcelona tunamuona Lamine Yamal, lakini pia kuna wakongwe kama kina Lewandowski, lakini pia ukiachana na hayo yote pale Real Madrid tunaona kuna kama ujio wa Kylian Mbappe anaenda kucheza El Clasico yake ya kwanza, lakini pia kuna vijana wengine kama kina Enrique, watu kama kina Gwala, basi wote hao wanaenda kucheza El Clasico yao ya kwanza, na ni vijana ambao tukiangalia miaka ya hapa karibuni ladha iliyopotea yamkini miaka miwili mitatu mbeleni tunaweza tukaona ile ladha inaenda kurejea tena baada ya kuondoka kwa Cristiano Ronaldo pale barani Ulaya, lakini pia Lionel Messi ambaye ametimkia huko nchini Marekani. Yote hayo tutayazungumza hapa, lakini pia ukiachana na hayo kuna game pia pale Italia siku ya kesho, Juventus dhidi ya Inter Milani. Yote tutazungumza hapa, tutajadili na ALLY LUAMBANO ili kuweza kuyajua yote hayo, yeye ana maoni gani kuhusiana na game hizo, lakini pia ladha ambayo ilikuwa imepotea pale nchini Hispania, je, anaona inaenda kurejea tena? Kwa maana tunajua ile Clasico ya kipindi kile ilikuwa mtu kisikia ni ile Clasico nyumbani hakukaliki. Watoto kabisa, wazazi na kina mama wanaagwa, kuna namna walikuwa wanaagwa, lakini kwa hivi karibuni ilikuwa imepotea. Basi yote na yeye mwenyewe atazungumza yote hayo, lakini kubwa zaidi tutaanzia kwenye game ya jana. Fadlu akianza na vijana wengi ambao kwenye first 11 yake hakuwahi kuanza nao mara nyingi sana, imekuwa ni mara chache, na jana ikiwa kuna wengine ambao ni mara yao ya kwanza wameanza kwenye first 11 ya Simba. Mimi nisizungumze mengi, tuzungumze na ALLY LUAMBANO hapa ili tuweze kuyajua yote hayo. ALLY LUAMBANO, mambo vipi?
Fresh. Kama Good.
Kama kawa kabisa. Kitambo sana mzee.
Kabisa.
Tunaona kwamba siku ya jana kulikuwa na game, lakini ukiachana na game ya siku ya jana kuizungumza, Fadlu wengi wamekuwa wakimpongeza sana kuhusiana na first 11 yake ambayo ameanza jana, mabadiliko makubwa, anasema rotation ambayo amefanya siku ya jana na imemlipa magoli 3, pointi 3. Game la siku ya jana unaweza ukalizungumzia vipi?
Ilikuwa ni mechi nzuri kwa mwalimu Fadlu Davids kwa maana kwamba issue ya msingi ilikuwa ni kwenye selection ya kikosi, ilikuwa ni nzuri kwa maana kwamba alikuwa anahitaji wachezaji ambao ni fresh leg, ambao hawajatumika sana. Kumbuka kwenye hii michezo miwili ya Simba wametumia energy kubwa sana, kwa maana wamecheza dhidi ya mtani wao Young Africans, mechi ambayo ina intensity kubwa. Wametoka hapa wamesafiri zaidi ya kilomita 800 japo ilikuwa ni kwa ndege kwenda kucheza Mbeya. Baada ya kucheza Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons, kila mtu anajua sehemu ambayo walikwenda kuchezea, kwa maana ya uwanja ni uwanja ambao unahitaji uweze kutumia nguvu kubwa sana ili uweze kupata matokeo. Zenu unatoka Mbeya unasafiri kilomita 800 zingine kuja Dar es Salaam kuja kucheza dhidi ya Namungo. Kwa ni mchezo ambao mwalimu alikuwa anahitaji wachezaji ambao wana fresh leg, hawajatumika sana kwenye hii michezo miwili ili waje kumpa kitu ambacho anakihitaji. Football ni mchezo wa mapambano, kwa maana kwamba lazima ukimbie zaidi, lazima ushinde battle zako ili uweze kupata matokeo. Kwa hiyo huwezi kukipata hicho kitu kama utaenda kucheza na wachezaji ambao wametumika sana, kwa maana hawatakimbia sana ndani ya uwanja kwa kuwa wamechoka, lakini pia kwenye kushinda mapambano ya kimiili inakuwa ni ngumu sana, kwa maana zile battles za uwanjani inakuwa ni ngumu. Ndio maana jana mwalimu Fadlu Davids alichohitaji ni wachezaji ambao wana fresh leg na hawajamwangusha jana. Kama tungekuwa Tanzania tuna takwimu rasmi ambazo zinatuonyesha wamekimbia kilomita ngapi jana, unaweza kuona kwamba jana ni mchezo ambao Simba Sports Club wamekimbia kilomita nyingi sana kwa wachezaji mmoja mmoja na kwa timu kwa ujumla wamekimbia kilomita nyingi. Then unaweza kuona pia Fadlu Davids namna ambavyo alikuwa ameiandaa timu kuelekea kwenye mchezo, alikuwa ameiandaa vizuri, aliweza kufanya kitu ambacho tunaita ni SWOT analysis. SWOT analysis unapozungumza ni unaangalia strengths, weakness, opportunity pamoja na threat ya mpinzani wako, then unakwenda kuandaa mpango kazi wako, kwa maana kwamba aliangalia ubora wa Namungo, akaangalia udhaifu, akaangalia ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kuwaadhibu Namungo, na ndicho kile ambacho kiliweza kwenda kutokea. Kwa hiyo issue nyingine ambayo Mwalimu Fadlu ambayo niliiona kwake jana ni maandalizi ya mchezo kuanzia kwenye camp mpaka kwenye uchaguzi wa kikosi yalikuwa mazuri, lakini pia kitu kingine ambacho nilikipenda ni mabadiliko ambayo aliweza kuyafanya. Unajua walimu wengi wamekuwa bora sana wakati wa kuiandaa timu kuelekea kwenye mchezo husika, lakini ni wachache ambao huwa wanabadilika kutokana na mahitaji yenyewe ya mchezo. Mwalimu Fadlu Davids jana wakati mchezo unaendelea, alikuwa anaendelea kubaini makosa ambayo alikuwa anafanywa na Namungo na akawa anafanya mabadiliko ambayo alikuwa yanakwenda kuinufaisha zaidi Simba. Kama unakumbuka, mara baada ya Awesu kuumia dakika 30, anaingia Jean Charles Ahoua, dakika moja mbele anakwenda kufunga bao. Then anakuja kumuintroduce Leonel Ateba ambaye dakika chache mbele anakwenda kuassist bao ambalo lilifungwa na Deborah Fernandez Mavambo ambaye naye pia ilitokea bench. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni mwalimu ambaye alikuwa anaona ubora na udhaifu na nani amuingize kwa wakati gani kutokana na mahitaji ya mchezo. Ni mabadiliko ambayo aliweza kwenda kumlipa mwalimu. Lakini kwa upande wa pili kwa Namungo kulikuwa kuna changamoto hizo, kwa maana ya kwamba game plan yao jana ilikuwa ni mbovu total, unaweza yani ulikuwa uelewi Namungo jana walikuwa wanafanya kitu gani, kwa maana ya kwamba walikuwa wanazuia kwenye low block, ulikuwa uone kama wanazuia kwenye low block, wanazuia kwenye mid block, ulikuwa uwaoni, au wanafanya high line pressing, vyote vilikuwa vionekani, kwa maana ya kwamba labda wanafanya high line pressing, wanaanza kupress kuanzia juu, ulikuwa uone hicho kitu, au wao watu wanazuia kuanzia katikati, ulikuwa uone. Kwa hiyo yani jana walikuwa wanacheza bila identity ya aina yoyote, kitu gani ambacho walikuwa wanataka kukifanya. Lakini pia kwa maana ya kwamba labda wanataka kufanya counter attack au wanataka kucheza possession games, ulikuwa uone kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo binafsi nadhani kulikuwa kuna approach mbovu sana kutoka kwa walimu wa Namungo kuelekea kwenye mchezo wa jana. Nadhani pia hata maandalizi yao kwa maana ya kuiandaa timu kuelekea kwenye mchezo husika hawakufanya maandalizi sahihi, ndio maana ilikuwa ni mechi rahisi zaidi kwa Simba. Unawasifu Simba kutokana na ubora wao, lakini pia Simba amekwenda kunufaika na makosa ambayo yalikuwa yamefanyika na upande wa Namungo, kwa maana ya kwamba game plan yao haikuwa nzuri. Lakini bahati mbaya zaidi Namungo ina wachezaji wengi wenye experience, lakini quality yao imeshuka. Leo hii unazungumza mtu kama Erasto Edward Nyoni, ni mchezaji ambaye ana experience kubwa na soka la hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ashaicheza michuano, ameshaicheza pia nje ya mipaka ya Tanzania kule Rwanda, kule Burundi nadhani aicheza Vital O. Lakini huyu Erasto wa sasa sio Erasto wa miaka kadhaa nyuma. Energy yake imepungua, hawezi kukimbizana na watu, hawezi kushinda mapambano ya kimiili. Unapoenda shoulder to shoulder, sio mchezaji ambaye anaweza kuinia mipira. Nenda kamwangalia Frank Raymond Domayo, pia ilikuwa ni changamoto ya namna hiyo. Jacob Masawe kuanzia yuko Stand United ni muda mrefu sana anacheza ligi kuu, energy yake imepungua. Unakuja kuangalia wachezaji wengine kama kina Meddie Kagere. Kwa hiyo then nenda kaangalia wachezaji ambao walikuwa wanakwenda kushindana nao, wachezaji wa Simba Sports Club, wachezaji ambao wana umri mdogo, wana energy kubwa, muda wote wanataka kukimbia, muda wote wanataka mpira uwe mguuni. Kwa hiyo jana binafsi unasifu game plan ambayo aliingia nao Fadlu Davids, unasifu mabadiliko ambayo alikuwa anafanya Fadlu Davids, lakini pia wachezaji wenyewe ilikuwa ni kitu kingine walikuwa wanahitaji kuprove, kwa maana ya kwamba na wao pia wanastahili kuvaa jezi ya Simba. Miaka kadhaa nyuma mwalimu alikuwa akifanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi kama hivi, timu ilikuwa inapotea. Yani timu ilikuwa haifanyi vizuri. Kama unakumbuka, Simba anatolewa na Mashujaa kwenye FA kabla Mashujaa hawajapanda ligi kuu. Mwalimu alifanya mabadiliko kwenye kikosi, lakini Simba walienda kufungwa kwenye ule mchezo dhidi ya Mashujaa. Ni mabadiliko ambayo ukiangalia wachezaji wana quality, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo inakwenda inatengeneza hofu, inakuja inaleta taswira kwa maana ya kwamba labda mimi sistahili kuvaa jezi ya Simba. Kwa hiyo unapopata nafasi ile morali ya kwenda kupambania timu huwa inashuka na unashindwa kudeliver kile kitu ambacho uko nacho. Lakini kwa Simba, kwa wachezaji wa jana sikukiona hicho kitu. Kila mchezaji ambaye alikuwa amepata nafasi kwa mara ya kwanza alijaribu kuonyesha na kuonyesha thamani yake kwamba anastahili kuweza kuvaa jezi ya Simba. Valentin Nouma jana alicheza vizuri, lakini kuna kitu ambacho anahitaji kuweza kuimprove. Unapovuka mstari wewe uendelee kusalia kwa Beki wa pembeni. Unapovuka mstari unaenda kuwa ni wing back au unaenda kuwa winger pase. Maana yake watu wanachohitaji ni end product ya kile ambacho unatakiwa kukifanya mara baada ya kuvuka mstari, kitu gani ambacho unatakiwa uende ukakiofa. Na hapa ndipo ambapo huwa anatofautiana Tshabalala na mafullback wengine ambao wamepita Simba. Gadiel Michael as a fullback ni fullback bora zaidi kuliko Tshabalala, kwa maana kwenye ukiangalia kwenye attributes za kiulinzi, lakini ukienda kuangalia kwenye attributes za kwa package ya fullback wa kisasa unaenda na Tshabalala kwa kuwa anakuofa kwenye kuzuia, lakini anakuofa zaidi akivuka mstari wa katikati kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa Valentino Nouma, moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kukiimprove ni end product yake mara baada ya kuvuka mstari. Lakini pia jana nimemwona mtu kama Victor Okejepha, mechi ya pili mfululizo anaanza, alianza dhidi ya Tanzania Prisons na jana pia ameanza. Performance yake ilikuwa ni bora sana, amefanya kazi nzuri sana. Fabrice Luamba Ngoma kwenye hii michezo miwili ambayo amecheza, kwangu naamini alikuwa na performance bora sana. Anapiga pasi, anakwenda kusupport pasi, ana uwezo wa kupiga pasi za aina zote, anapiga pasi fupi, anapiga pasi ndefu, anapiga diagonal passes. Ni mtu ambaye ni kama kwa master anaiamuru timu icheze kwenye muundo gani. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Simba, hali ya kuipambania timu imekuwa kubwa sana. Kila mchezaji ambaye anapata nafasi anaonyesha hamu ya kutaka kuipambania timu, na hichi ndicho kitu ambacho kilikuwa kinakosekanika kwenye Simba ya miaka ya hivi karibuni.
Okay, tukiona uingio wa Fadlu kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania, ni sifa nyingi ambazo zimekuwa zikienda kwa Gamondi kutokana na selection yake ya kikosi, lakini pia hata sabu zake ambazo amekuwa akifanya. Jana tunamuona Fadlu. Je, tutarajie kuona ligi bora kutokana na aina ya makocha ambao pia wanakuja hapa Tanzania au tuitazamie vipi?
Yes, mara nyingi ligi inapokuwa inakuja pia kuongezeka kwa professionalism, kwa maana ya kwamba zamani soka letu ilikuwa ni kama halijastaarabika, kulikuwa kuna uhuni mwingi kwenye football. Wachezaji ambao walikuwa wanacheza ni wale wachezaji ambao yani wana talent lakini hawajapita katika misingi ya football. Lakini kwa siku za hivi karibuni inawezekana hatuna wachezaji ambao wamepita kwenye misingi ya football, lakini wanajifunza kutoka kwa wachezaji ambao wamepita kwenye misingi ya football. Leo hii unaona wachezaji wa Kitanzania kwenye nje ya ratiba yao ya uwanjani, nje ya ratiba yao ya camp, wanakwenda kwenye gym, wanakwenda kutrain. Ni vitu ambavyo havikuwepo miaka kadhaa nyuma. Unaona watu kama kina Edwin Balua, akina yule midfield wa Simba ambaye amemsajili kutoka Mashujaa, nadhani ni ya Somebody Adam.
Adam.
Yes, naona pia naye ana train. Unaona wachezaji wengi wakina Clatous Chota Chama au ni wachezaji ambao ni foreigner lakini pia wana train. Kwa hiyo wanaanza kuhamasisha wachezaji kwa maana kwamba professional wanatakiwa wa act kwenye namna ipi, ni namna gani ambavyo wanatakiwa kutunza kiwango chako. Kwa hiyo sio tu kwa wachezaji, hata pia walimu wakubwa ambao wanakuja kufundisha hapa nyumbani imekuwa ni chachu ya ligi yetu kuweza kufanikiwa. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mtu ambaye anaongoza ligi ni Singida Black Stars. Kwa nini Singida Black Stars anaongoza? Kwa sababu wana mwalimu ambaye ana experience na soka la Afrika, wanazungumza Patrick Aussems. Mara baada ya Simba kuto kufanya vizuri kwa muda mrefu kwenye michuano ya kimataifa, mtu ambaye alirejesha Simba kwenye michuano ya kimataifa alikuwa ni Patrick Aussems, akiwang'oa Nkana Red Devil kama unakumbuka. Lakini pia mara baada ya kutoka pale Nkana akapata nafasi ya kwenda kufundisha South Africa, miongoni mwa ligi ambayo ina ushindani mkubwa kwa kuwa vilabu vingi vya pale South Africa vina nguvu ya kifedha. Kwa hiyo alikwenda kushiriki kwenye hiyo ligi, japo kufanya vizuri sana, akaondoka akaenda Kenya kwenda kufundisha kwenye timu kubwa ya AFC Leopards. Then ametoka Kenya amekuja kufundisha Singida Black Stars. Ile experience yake ya ligi kuu soka Tanzania bara, experience ya soka la Afrika, anajua namna gani ambavyo anaweza kushinda mataji. Lakini pia nazungumza kocha msaidizi ambaye yuko pale Singida Black Stars, kwa maana Dennis Kitambi. Huyu ashaikuwa kocha wa Namungo, ashaikuwa kocha wa Geita. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kusimama kama kocha mkuu, lakini ameenda kuwa kama kocha msaidizi, na hiki ndicho kitu ambacho kinakwenda kuongeza mvuto kwenye ligi yetu. Kwa hiyo tunapopata walimu wengi wapya ambao wana experience, tunapopata pia wachezaji ambao ni wana quality kubwa, wanazidi kuongeza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo ujio wa mtu kama Fadlu Davids kama ambavyo umezungumza, ujio wa watu kama kina Patrick Aussems miongoni mwa walimu wakubwa. Lakini pia bahati nzuri kwa miaka hivi karibuni pia tumeanza kuzalisha walimu wazao ambao wanafanya vizuri. Nazungumza mtu kama Mohamed Omar Muya ambaye yuko Fountain Gate anafanya kazi nzuri. Ukiangalia ile timu unaona kwamba hii ni timu ambayo imeandaliwa na inafanya vizuri, kwa maana ya kwamba kwenye eneo la kucheza jinsi ambavyo wanapata matokeo, japo wana changamoto kwenye idara yao ya ulinzi, lakini haiondoi quality ambayo wako nayo Fountain Gate. Kuna mwalimu anaitwa Ahmad Ali anafanya vizuri sana, kazi nzuri sana tangia yuko Tanzania Prisons, ametoka ameenda Ameenda JKT, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo binafsi naamini ligi yetu inapiga hatua kwa sababu ya kuanza kuingiza professionalism kwenye soka letu, kwa maana ya walimu ambao tunaleta, walimu ambao wana quality kubwa, tunaleta pia wachezaji ambao wana quality kubwa, lakini pia mahitaji, zile facilities ambazo zinahitajika kambini, viongozi wamekuwa wakihakikisha kwa maana kwamba zile logistics zote ambazo zinahitajika kwa timu, kwa maana mahitaji ya camp zimekuwa zikifanyika. Kwa binafsi, moja kati ya vitu ambavyo naviona kwenye soka letu ni kama tunapiga hatua miaka 5, miaka 10 mbele, kama tutaendelea hivi, naamini sitashangaa kuweza kuona kwamba ligi kuu soka Tanzania bara tukawa miongoni mwa ligi tatu bora barani Afrika kutokana na uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika, lakini pia support kutoka kwa serikali imekuwa ni kubwa sana, kwa maana tumeshuhudia tunakwenda kuhost michuano ya AFCON. Kuna viwanja ambavyo vimejengwa ambavyo vitaendelea kusalia mara baada ya AFCON. Arusha kuna kiwanja kinajengwa, Dodoma kuna kiwanja kinajengwa. Kwa hiyo hii pia miundombinu huwa inapelekea pia baadhi ya hiyo mikoa kutafuta timu yao ya ligi kuu, kwa maana kwamba Arusha kwa muda mrefu wamekuwa hawana timu ya ligi kuu. Mara baada ya uwanja kukamilika, inakwenda kutengeneza chachu na wao wawe na timu ambayo watakuwa wanakwenda kwenye uwanja ambao ni uwanja wa kisasa ambao unajengwa pale Arusha.
Okay, tukiachana na game ya jana, lakini pia kutokana na hawa walimu ambao wanakuja katika ligi yetu siku ya leo, Dar es Salaam Young Africans, Dar Young Africans wanacheza, wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union. Kwako wewe una mtazamo upi kuelekea katika mchezo huu baada ya kutoka katika mchezo wa dabi, wameenda kwenye mchezo dhidi ya JKT wameshinda, wanakuja kwenye mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union?
Yes, ni mchezo mzuri, lakini pia Yanga na bahati na Arusha, lakini huwa haitoi michezo mipesi. Kama unakumbuka ni mchezo pale Arusha ilifanyika fainali ya FA ikaisha kwa sare ya mabao 3-3 kwenye dakika 120, Yanga akaenda kushinda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty.
FA, yes.
Msimu uliopita walicheza dhidi ya EF ambao sasa ni Singida Black Stars, wakapata ushindi wa bao 1-0 kwenye nusu fainali ya FA.
Yeah.
Kama unakumbuka ilikuwa ni miongoni mwa michezo mizuri, lakini kabla ya hapo misimu kadhaa wakati Polisi Tanzania wapo ligi kuu, Yanga alipata ushindi wa mabao 2-1, akapata ushindi wa namna hiyo pia dhidi ya Coastal Union ambao na wao pia walikuwa wanatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, na wao pia wakapata ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo ukiangalia margin ya Yanga kushinda kwenye uwanja wa Arusha ni bao moja pekee. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sio uwanja rafiki kwa Young Africans. Ni uwanja wa rafiki kwenye eneo la matokeo kijumla, lakini kwa namna ambavyo wanapata matokeo sio mechi nyepesi zaidi kwa klabu ya Yanga. Na huu ni mchezo ambao ukiuangalia kwenye karatasi unaweza kumpa nafasi Young Africans kwa maana kwamba ana quality kubwa kuanzia kwenye eneo la benchi la ufundi. Tunazungumza wana benchi la ufundi ambao limesheheni. Kuna watu kama yule Taib Lagruni ambaye wengi hawamtaji, yule fizi wa klabu ya Yanga amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba miili ya wachezaji wa Yanga inaendelea kuwa na ubora mkubwa, wanaendelea kuwa fit. Ukiangalia wachezaji kuna mechi za back to back, lakini bado wanaendelea kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho, wana energy kubwa, wanacheza kwa intensity kubwa. Kwa unaweza kuona ni namna gani ambavyo wamekuwa wana ubora mkubwa. Taib Lagruni amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Zeni kuna Musa Ndoo, yule kocha msaidizi, ni mwalimu ambaye kwenye eneo la uchezaji amecheza kwa mafanikio makubwa sana barani Afrika hapa, lakini pia kwenye eneo la benchi kwenye eneo la ualimu ni miongoni mwa walimu ambaye ana CV kubwa. Then ye mwenyewe Master Miguel Gamondi amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la benchi la ufundi la klabu ya Yanga ukienda kufananisha na benchi la ufundi la klabu ya Coastal Union ambao liko chini ya Juma Mwambusi, ambaye huyu Juma Mwambusi hajawahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Amepita Yanga lakini hajawahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Mara zote amekuwa akikaimu kuwa kocha mkuu lakini hajawahi kuwa official head coach wa klabu ya Yanga. Kwa nini? Kwa kuwa Yanga wanaamini quality yake haiko pale, sio quality yake sio kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kuona pia utofauti kwenye eneo la benchi la ufundi. Zeni msaidizi wa Juma Mwambusi ni Joseph Lazaro ambaye pia naye hajawahi kuwa kocha mkuu wa sehemu yoyote ile zaidi ya pale pale Coastal Union. Kwa experience yake naye sio kubwa. Kwenye eneo la wachezaji ni mbingu na ardhi ukilinganisha wachezaji wa Coast pamoja na Young Africans. Zeni kwenye eneo jingine ambalo unaweza kwenda kuona ni kwenye maeneo matatu ya ndani ya uwanja. Kwa maana nazungumza kwenye eneo la ulinzi wa klabu ya Yanga, ndio klabu ambayo imekuwa na performance bora sana kwa siku za hivi karibuni, kwa maana ya kwamba michezo 6 wamepata clean sheet 6, hawajaruhusu bao lolote kuweza kufungwa. Kwenye idara ya midfield hapa kwenye eneo kuna midfield, kuna viungo wakabaji pamoja na viungo washambuliaji, kila mtu ameonekana kufanya kazi nzuri. Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya kwenye eneo la kiungo cha ukabaji wamekuwa wakitoa support kubwa sana kwenye idara yao ya ulinzi, kwa maana ya kwamba kufanya kuwa ni timu ambayo Iko compact sana kuweza kuifunga, mpaka sasa bado hawajafungwa. Kwenye kiungo cha ushambuliaji unaweza kuona mtu kama Stephane Aziz Ki ana assist mbili hivi sasa. Pacome Zouzoua game iliyopita alikuwa na performance nzuri sana, amefunga bao. Clatous Chota Chama ameassist, amefunga kwenye mchezo uliopita kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Wamekuwa wakifanya vizuri sana. Clement Mzize kwa msimu huu ameanza vizuri sana, nadhani ana mabao mawili mpaka hivi sasa. Licha kwamba wamekuwa wakigawana sana hizo dakika, kwa maana kwamba sio Clement hajawahi cheza dakika 90 kwenye michezo ya ligi kuu kwa hapa nyumbani, lakini bado kuna kitu ambacho anatuonyesha. Kwa hiyo binafsi ukiangalia kwenye quality kwenye karatasi unaweza kuona kwamba Yanga wanashinda kwenye karatasi, lakini kwenye field ni kitu kingine ambacho huwa kinakwenda kutokea, kwa maana kwamba Coastal Union wao watakuja na mpango kazi gani, kwa maana kwamba wakitaka kupishana na klabu ya Yanga unaweza kuona kwamba watakuwa hatarini sana, kwa kuwa quality yao kwenye kupishana na klabu ya Yanga, timu zozote zile ambazo huwa zinapishana na klabu ya Yanga huwa zinaangukia pua na huwa hazipati matokeo mazuri. Tumeshuhudia JKT Tanzania ni miongoni mwa timu ambayo Mwalimu Ahmad Ally sio muumini wa kuiweka timu chini, muda mwingi anataka kupossess, anataka kupishana na timu yoyote ambayo anakwenda kucheza nao, akafungwa mabao mawili. Game ambazo Yanga huwa anapata matokeo mazuri ni zile mechi ambazo wapinzani ambao wanacheza na Young Africans wakicheza kwenye low block, wakizuia kuanzia chini, Yanga huwa wana struggle sana kuweza kupata matokeo. Sio tu msimu huu, kuanzia msimu uliopita kwenye game dhidi ya Kagera Sugar, Yanga walikuwa wana struggle kuweza kupata matokeo, nadhani alipata sare bila kufungana. Hata pia kwenye kipindi cha pili walichocheza dhidi ya Kagera Sugar ambacho Kagera walitaka kuanza kuzuia kuanzia deep, Yanga ali struggle kwenye ule mchezo. Kwenye game dhidi ya Ken Gold msimu huu pia alipata bao 1-0, lakini watu wengi walikuwa wanatabiri kwamba ni mechi ambayo itakuwa na mabao mengi, lakini Ken Gold aliweka timu chini akazuia na walizuia vizuri wakaweza kupoteza kwa kipigo cha bao 1-0. Lakini pia tunazungumza kwenye game dhidi ya KMC, kila mtu anajua KMC ambavyo huwa anacheza chini ya mwalimu wao Moarin, lakini kwenye game dhidi ya Young Africans alibadilika kwenye eneo la uchezaji na walipoteza, lakini sio kama walivyopoteza msimu uliopita. Msimu uliopita walipoteza kwa idadi ya mabao 8-0 kwenye michezo yote miwili, kwa maana alifungwa 5-0, akafungwa 3-0 pale Morogoro, lakini msimu huu amepoteza kwa idadi ya bao 1-0. Kwa hiyo ukiangalia kwenye trend ya timu ambazo huwa zinapokea adhabu nzito dhidi ya Young Africans ni zile timu ambazo huwa zinataka kupishana dhidi ya Yanga. Vital O alifungwa bao 6, alifungwa mabao 10 kwenye michezo yote miwili, alifungwa 6, alifungwa 4. CBE alifungwa mabao 7, alifungwa 1 kwao, akafungwa 6 pale Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni timu ambazo zilitaka kupishana na Yanga. Ile quality ya Yanga ukitaka kupishana nao, maana yake unaacha gaps nyingi kwenye eneo lako. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Juma Mwambusi akiamua kuiweka timu chini, then akataka kutoka kwenye counter attack, naamini anaweza akawapa mechi ngumu zaidi Young Africans. Lakini nje ya hapo na mimi naweza kuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Coastal Union kama watataka kupishana, kama ambavyo slogan ya Coastal Union inavyosema kwamba boli litembee. Kwa hiyo wakitaka kutembeza mpira leo dhidi ya Young Africans watakuwa katika wakati mgumu sana.
Okay, tukiachana na mchezo huu wa leo ALLY Luambano, tunaona sajili ambazo wamefanya Young Africans. Wengi walikuwa wanatazamia mpaka hivi sasa tulikofikia mechi sita hizi tunaweza tukamwona labda Prince Dube akiwa labda ndiye ambaye angekuwa anaongoza kwa magoli mpaka hivi sasa kutokana na sajili ambazo amefanya za viungo ambao ni watengenezaji kama kina Clatous Chota Chama na baadhi ambao ni wengine, ukiacha pia ambao walikuwepo.
Top scorer.
Lakini ukiachana na hao tunaona pia hata hawa ambao walikuwepo msimu uliopita kutokana na viungo ambao wamesajiliwa, wengi walidhani labda Yanga tunaweza tukaiona pale juu ikiwa inaongoza kwa idadi ya magoli. Mpaka sasa hivi tunaiona tofauti. Wewe ukiangalia kwa upande wako kwenye upande wa ufungaji, unaona wapi msimu huu ukienda na nani ambaye labda unatazamia kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa top scorer kwa msimu huu?
Mimi binafsi naamini Prince ana nafasi nzuri sana kufanya vizuri, kwa maana kwamba sio mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye ameanza vibaya, kwa maana kwamba kwenye ligi ameanza vibaya, lakini kwenye pre-season alifanya vizuri, shauku ikawa kubwa na watu wengi, mashabiki wa Yanga wengi walikuwa na imani kubwa sana na Prince, lakini wakati ligi inaendelea ile performance yake ni kama ameanzia chini. Kwenye game dhidi ya Kagera Sugar alipoteza nafasi nyingi sana za wazi, ikaelekea hivyo pia kwenye game dhidi ya CBE alipoteza nafasi nyingi. Lakini kwenye football issue ya kwanza ni kuweza kusimama kwenye maeneo sahihi ambayo yatakufanya upate mipira kwenye hao maeneo hatarishi ambayo watu wanasema ile ilikuwa ni nafasi ya wazi ambayo alistahili kuweza kushinda. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo kama una Una uwezo, wewe ni mshambuliaji na una uwezo wa kunusa maeneo ya hatari kupokea mpira, na kinachomiss kwako ni kuweka mpira kambani, maana yake ni kazi ndogo sana kuweza kuirekebisha, kwa maana ni kuleta utulivu, then kuchagua kwenye maeneo sahihi ya kuweza kupasia huo mpira, then magoli yatakuja. Na Young Africans wanavyocheza wana create nafasi, hawana changamoto kwenye ku create nafasi. Kwa hiyo hizo nafasi zinatengenezwa. Kwa hiyo ni issue tu ya Prince Dube kuweza kuhakikisha kwamba ni namna gani ambavyo anazitumia hizo nafasi. Na Dube kila mtu anajua, huwezi kusema kwamba ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Msimu wake wa kwanza alimaliza na mabao 14, ambao top scorer nadhani alikuwa ni John Raphael Bocco, alikuwa na mabao 16, lakini ndio msimu ambao alikuwa na majeraha makubwa sana. Msimu uliopita kacheza michezo 12 tu, kafunga mabao 8. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye uwezo wake wa kuweka mpira kambani ni mkubwa sana. Kwa hiyo ameanza na mguu mbaya, lakini haimaanishi kwamba itakuwa hivyo. Kwa kwangu mimi binafsi naamini Prince Dube anaweza kuja kwa miongoni mwa washambuliaji tegemeo ndani ya klabu ya Yanga kutokana na quality ambayo yuko nayo, kutokana na Yanga ambavyo wanatengeneza nafasi. Kuna muda mwalimu anatakiwa tu kwenda kumuonyesha Prince Dube nafasi ambazo anazikosa, afu anakuambia Dube, huyo ndio wewe ambaye unakosa hizo nafasi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kwenda kumjenga pia. Nakumbuka Cristiano Ronaldo alikuwa anakosa free kick kwenye mazoezi. Then kuna mchezaji kutoka Uholanzi anaitwa Rafael van der Vaart akawa anataka kumwelekeza Cristiano Ronaldo namna ya kufunga free kick mazoezini. Ronaldo akaenda akamwonyesha, akaingia kwenye simu yake wakati mazoezi yameisha, akamwonyesha free kick ambazo amefunga akiwa na timu ambazo amepita, kwa maana Manchester United na Real Madrid. Na mchezo unaofuata kwenye game ya ligi walikuwa na mchezo na wakapata faulo, Cristiano Ronaldo akaenda akafunga. Kwa hiyo anasema wewe wakati unafunga mazoezini, mimi nafunga kwenye mechi. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo kwa Prince Dube kile ambacho anakifanya mazoezini ambacho mimi naamini ndicho ambacho kinamfanya Miguel Gamondi amwanzishe mbele ya Baleke, amwanzishe mbele ya Clement Mzize, akihamishie kwenye uwanja, kwenye michezo rasmi. Na naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao ana hiyo quality, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi na anaipa balance team kwenye kucheza, kwa maana kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni anafanya movement wakati timu ikiwa na mpira na wakati timu haina mpira. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye nyakati zote mbili. Kwa binafsi mimi naamini gari lake litakuja kuwaka na ana uwezo wa kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans, lakini anahitaji kuweza kuimeza hii pressure ambayo ipo hivi sasa. Unajua watu wengi wamekuwa wakimzungumzia tofauti, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anakosa sana nafasi nyingi. Kwa hiyo hii ikimchukua hii ya namna ambavyo watu wanamzungumzia, naamini inaweza kwenda kumwathiri, lakini kama ataichukulia kama ni changamoto ambayo anatakiwa kuweza kwenda kuitatua kwenye uwanja wa mazoezi na kile ambacho anakifanya kwenye mazoezi akakihamishia kwenye mechi, mimi naamini kwa ukubwa wa klabu ya Yanga, jinsi ambavyo anatengeneza nafasi, anaweza kumaliza hata top scorer, sio tu kufunga mabao machache, kwa maana kwamba mabao 10, mabao 15. Mimi naamini ana uwezo wa kufunga hata mabao 20 akiweza kuimeza hii pressure, kwa kuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kunusa hatari, ana anticipate maeneo ya hatari, lakini pia Young Africans wanamsupport kwenye kutengeneza nafasi. Unaangalia Yanga kwenye hizi takwimu, kwenye kila mchezo Yanga wana wastani wa kutengeneza nafasi 6 mpaka 5 kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kwenye hizo dakika ambazo anakuwepo ndani ya uwanja kuna nafasi 4 mpaka 3 ambazo zinatengenezwa, ambazo ukiwa clinical una uwezo wa kufunga mabao mawili. Ukifunga mabao mawili mpaka hivi sasa Young Africans wamecheza michezo 6, maana yake imebaki michezo 24. Ukitafuta wastani kwenye hizo nafasi 4, kwenye wastani wa mshambuliaji ambaye sio top top quality aina ya kina Haaland, ambao Haaland unajua ukifanya makosa kwenye nafasi 2 anaweza akakufunga zote. Ukifanya makosa kwenye nafasi 4, ukafanya makosa mara 4 anaweza kukuadhibu zote. Lakini mastraika wengi kwenye nafasi 2 anafunga moja. Kwa hiyo kwenye takwimu ambazo Young Africans wako nazo ambazo wanatengeneza almost nafasi 5 mpaka 6 kwenye mchezo mmoja, na Prince Dube huwa hachezi dakika zote 90. Kwa hiyo yeye wakati yuko ndani ya uwanja nafasi 4 mpaka nafasi 4 huwa zinatengenezwa yeye akiwa ndani ya uwanja, hususan kwenye kipindi ambacho kwenye zile mechi ambazo anaanza. Kwa hiyo ukisema kwa maana kwamba nafasi 4 mbili zitumie, weka mpira kambani kwenye michezo 24 ambayo imebaki, unaweza kuona ni mabao kiasi gani ambayo anaweza kufunga. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kutuliza nafasi, kutuliza akili, kuweza kutumia hizo nafasi ambazo zinatengenezwa kwenye na kikosi cha Young Africans.